Na anatakiwa aje aripoti. Na jengine, dawati hatuko kwenye kesi mfano kufunga tu, hata matatizo zile familia ambazo zina matatizo kutelekeza watoto, tuko kwenye njia ya kuongoza ili jamii baki salama na watoto wawe salama.
Ndio.
Sasa wanatakiwa waelewe kwanza dawati, ukiambiwa dawati la jinsia kwa maana ni wanawake na watoto, na sisi dawati ni tuko tunafanya kazi hizo za kushughulikia makosa mbalimbali ya udhalilishaji pamoja na matukio mbalimbali. Kwa hiyo tuko kwa kila rika, yani wanawake, wanaume, watoto, watu wazima, wote ni nafasi yao kama wana changamoto kuja ofisi za dawati. 25 mwezi wa 11. Ufunguzi huo ulifanyika viwanja vya mpira vya Limbani ambako kulichezwa gemu ya mpira wa miguu baina ya timu ya Kichungwani na New Star, ambao mshindi wa kwanza tulimpa jezi na mpira na yule mshindi wa pili tulimpa mpira mmoja. Na mgeni rasmi ni wa shughuli hiyo alikuwa ni katibu tawala wa Kojani kama sikosei.
Wilaya ndogo ya Kojani.
Wilaya ndogo ya Kojani.
Wilaya ndogo ya Kojani. Tukafata tarehe 27 ambayo tulienda kutoa elimu katika shehia ya Piki.
Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi and connect to a network first.
Badala ya hapo jana tarehe 30, ratiba yetu inaendelea. Tarehe 30 tulienda shehia ya Mtemani kutoa elimu mambo ya ukatili wa kijinsia kwa wilaya ya Micheweni, Mtemani Wingwi. Lakini kesho tuna tukio kubwa ambalo tunalitarajia kulifanya katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 12 2023. Tutakuwa hospitali ya Kinyasini.
Hospitali ya wilaya Wete.
Hospitali ya wilaya ya Wete ya Kinyasini. Tunaenda kufanya usafi. Halafu jengine tutaenda kutoa, tunaweza kusema sadaka kwa watoto njiti.
Ndio.
Katika wodi ya watoto wa hospitali ya Kinyasini. Na pia tutaenda kwenye wodi ya mama watu wazima, pia tutaenda kutoa tulichonacho. Alafu tuna wodi ya watoto pia tutaenda kutoa tulichonacho, tukiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa hapo. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye atakayeweza kushiriki saa 12 alfajiri tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kufanya usafi na kufanya hiyo kwenye siku 16 ambayo ndio tumefanya ziara kwenda hospitali kufanya usafi na kutoa msaada kwa kitu ambacho tulichonacho kwa wenzetu ambao walikuwa hawajiwezi.